Na kama nilivyoeleza awali kwamba udongo ni kipengele muhimu sana katika uzalishaji, lazima kiangaliwe kwa upana mkubwa, kwa sababu wakati mwingine matatizo yanayoonekana kwenye mimea juu yanaashiria hali ya udongo ilivyo. Wakati mwingi unakuta unaweza kusema mazao haya yana magonjwa, lakini sio magonjwa, ni upungufu wa nini? Wa virutubisho. Mfano hapa unaona ni kiashiria cha upungufu wa nitrogen katika udongo, ambapo unakuta majani mengi yanakuwa na kijani mpauko. Hiki una determine kwa njia ya kala. Ni kala tu zimetofautisha kwamba ukiweka kidonge kuna vidonge kulingana na aina ya element unayotaka kufanyaje kuitest, mfano N, P, K na kadhalika. Kwa hiyo ukiweka hicho kidonge ukatikisa, unaona rangi inabadilika. Kama uko una deal na nitrogen, hii nani yako unaisogeza hapa, unaangalia rangi imekuwa rangi gani. Udongo umeelekea kuwa mwekundu, unasema nitrogen ni very high, right? Sasa hii inakupa tu high, medium, low, lakini at least inakupa taarifa za awali za hilo shamba, badala ya kusubiri mpaka si tutoke Tanga au mtu atoke SUA aje afanye analysis ambayo inachukua muda mrefu, si pale mpaka wiki mbili. Ukileta majibu ya nini soili zako pale sampuli, wiki mbili unasubiri. Sasa wakati mwingine tunakimbizana na mvua, ili tupande haraka, na sisi tunashauri huwezi kupanda kabla hujajua nini status ya shamba lako, ili ujue kwamba unapanda kwa unatumia mbolea gani. Kwa hiyo maana yake nini? Hivi vifaa ambavyo ni portable, ambavyo ni very cheap, mimi nadhani kama halmashauri mngejaribu kuona namna ambavyo mnaweza kufanyaje kuvinunua, itarahisisha kuwasevu wakulima wa kwetu.